Shikamoo. Marhaba, habari za huko?
Safi za mida.
Safi, pole na mizunguko.
Nakwambia, unajua tena mama, mimi nikifika Arusha, kila mtu ataka kunisalimia, Tinga umerudi, Tinga umekuja. Sema ndo na shopping nazo zimenichelewesha chelewesha. Sema kuna kitu nimekununulia hapa, sijui utakipenda. Umeipenda? Ah. Karibu.
Asante mwanangu.
Ila mimi sina furaha kivile.
Kwa nini?
Jamani mama, hii semester ngapi narudi likizo kila siku, baba hata kurudi.
Mwanangu, si unajua mambo ya Ulaya tena. Lakini cha kushukuru anatukumbuka. Tumuombee tu mwanangu.
Aya, tamuombea. Sawa, mimi niko zangu ndani.
Haya.
Umeipenda?
Sana.
Haya. Mama. Twende, tunazidi kuchelewa. Basi hapo utazunguka mwenyewe. Tunazidi kuchelewa.
Hebu kaa kidogo.
Nilijua.
Mwanangu, unajua hii ndio intake yako ya mwisho. Usije ukaniangusha mwanangu. Umebakiza muda mchache tu kufanya mtihani. Umesikia mama?
Unajua mama.
Vibaya zaidi wewe ndio mtoto wangu wa pekee. Ukifanya vibaya kwenye mitihani utanisikitisha sana.
Najua mama, usijali.
Unanielewa?
Tuwai basi. Alafu tutaongea basi kuhusu ile issue ya graduation. Sina baba naye atakuja.
Kasema baba atakuwepo.
Twende, tunachelewa.
Kwa kweli mimi napenda sana uniamini. Yaani najisikia mwenye amani kweli kwenye nafsi yangu. Na sijui kwa nini usiniamini. Kwa sababu mimi najiamini mimi mwenyewe binafsi. Yeah. Na kilichotokea jana ni vile tu tulikuwa club na tunahamahama kutoka klabu hii kwenda klabu nyingine. Nataka tu kumtembeza Ricky ili aione Dar es Salaam ilivyo kwa sasa tokea alipoondoka. Yeah.
Unajua nini? Issue sio kuwa na wewe. Sawa. Nakupigia simu upokei. Nakutumia message hujibu. Unataka mimi nikueleweje?
Baby ni kelele, kulikuwa na kelele sana. Kwa hiyo nikaona kama hatutaweza kusikilizana.
Kwa hiyo hata hizo message ungetuma zingekuja na makelele. Usicheke uko nijibu.
Naona aibu.
Unaona aibu ya nini? Ndio unijibu.
Da. Naomba tu niseme ukweli. Mimi jana nilikuwa nimelewa sana. Yaani nililewa kupita kiasi. Kwa hiyo nilihisi nikipokea simu tunaweza tukajikuta tumeingia katika rapsha, katika zogo lisilokuwa na maana yoyote. Alafu leo tungekuwa tuko vingine pengine. Yeah.
Wewe sema ulikuwa na hivyo viwanawake vyako hivyo. Ukiona nikimpigia simu, nikipokea simu ya uchizi huyu, utazuka ugomvi hapa. Una wote.
Hakuna kitu kama hicho. Kweli serious. Mimi ninachopata kwako naridhika sana. Na wewe si ndio mama wa champion?
Shoga yangu, punguza starehe.
Sasa nitawahadisia nini wajukuu
Utaharibu kazi, majukumu.
Ah, kazi kazi, starehe starehe bana.
Oh.
Za asubuhi.
Safi, karibu. Sijui nikusaidie nini?
Naitwa Mr. Ricky. Nimekuja kwa ajili ya kuonana na director, sijui amefika.
Wow, ulikuwa na appointment naye?
Oh yes. In fact leo nitakuwa nianze kazi hapa kama chief auditor.
Ah, karibu sana. Wacha nimpigie simu nimwambie umefika.
Kawaida yangu.
Yes, boss. Kuna mgeni Mr. Rick. Asante.
Karibu, unaweza kwenda.
Naweza kwenda?
Yeah. Karibu.
Samahani, ulisema unaitwa nani vile?
Mie naitwa Rose.
Oh, what a nice name.
Asante.
Sijui kama utajali sana endapo ukinijoin katika lunch.
Nitashukuru.
Nashukuru.
Yeah.
Asante.
Karibu.
Oh,
Oh, Mr. Ricky. You are looking stunning.
thank you very much. It's my pleasure.
Karibu. Ah, no, no, no. Pressure is all mine.
Yeah.
Karibu.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Sisi nimefurahishwa sana na utaratibu wa ofisini kwenu. Kiukweli nimepata mapokezi mazuri sana kuanzia reception mpaka nimefika.
Okay.
Ah, it's stunning. Inaonekana ni mazingira mazuri sana kufanyia kazi.
Okay.
Ndio.
Unajua tunajitahidi kuboresha hii kampuni yetu.
Yeah.
Ndio maana tunajaribu kuweka kila kitu kiwe sawa ili tupate kuendelea mbele.
Ni kweli.
Sasa bila kupoteza muda, acha nimtaarifu Rose ili aite staff wote meeting room kule ili nikutambulishe na uanze kazi mara moja.
Ah, basi sawa. Mimi nashukuru sana director. Asante sana.
Nimewaita katika kikao kifupi na cha ghafla. Kama kawaida, utaratibu wetu ofisi yetu, mara nyingi tukipata mfanyakazi mpya lazima tumtambulishe kwa wafanyakazi wote. Pembeni yetu hapa tunaye Mr. Rickson Maeda ambaye anakuwa chief auditor wa kampuni yetu. Cha msingi tunaomba tumpatie ushirikiano wa hali na mali kwa chochote atachokihitaji, msaada wowote tumpatie ushirikiano wa hali ya juu. Tunajua kitengo chake ni kigumu na muhimu sana katika kampuni yetu. Bila kupoteza muda, nilikuwa naomba mmoja mmoja aanze kujitambulisha yeye mwenyewe, jina lake na cheo chake, ili aanze kupata kuwafahamu wafanyakazi wenzie. Tunaanza na bi mkubwa huko.
I'm Pauline, an auditor.
Asante.
Okay, naitwa Victor, ni Public Relation Manager. Karibu.
Nashukuru sana.
Mimi naitwa Rose, personal secretary. Karibu.
I'm Nendo, accountant.
Okay.
Bila kupoteza muda, labda tumkaribishe Mr. Maeda kama ana lolote la kutuambia au ana chochote cha kuzungumza. Karibu.
Nashukuru sana director. Kwa kifupi labda naweza kusema tu kwamba nashukuru sana kwa kuwafahamu, nashukuru kuwafahamu wafanyakazi wenzangu. Kwa hiyo neno moja tu labda naweza kusema ni kwamba discipline ni kitu kikubwa sana katika kazi. Kwa hiyo kama endapo tutaheshimiana, basi jua tutafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo tuheshimiane katika maisha yote ambayo tutakuwa tunafanya kazi pamoja. Mtu ukiona kama kuna kitu unaweza kumsaidia mwenzako na kiko ndani ya uwezo wako, basi tusaidiane kwa hali na mali, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndivyo tunavyojenga kampuni yetu na ndio maendeleo hasa yanapopatikana. Sitaki kuzungumza maneno mengi kwa sababu nikaonekana mhubiri, ila nawatakia kazi njema, ushirikiano ulio bora ili tuweze kufanikiwa. Nashukuru sana director.
Asante sana. Nadhani wote tumemsikia, ametuambia maneno mazuri sana na yenye busara. Tusipoteze muda na penda kwamba kila mtu aende katika kitengo chake kuendelea na kazi. Asante sana.
Oh darling. Salama. Uko tayari? Yeah, kwa Tinga. Yeah, nakupeleka. Alafu nilitaka uzungumze na Tinga kuhusu Ricky. Sawa, kuhusiana na Ricky.
Hey.
Tafadhali.
Ah, poa, sijali.
Uzungumze naye vizuri. Nataka baadaye ukishazungumza naye tu tuatoe outing.
What tena?
Ukazimike kama kawaida.
Okay.
Au sio?
Lakini yule hana girlfriend.
Ricky? No, no, hana. Kulikuwa na msichana mmoja alipita pita tu, lakini siwezi kusema ni permanent. Kwa anataka mtu permanent. Kama nilivyo mimi na wewe.
Poa. Mm.
Sawa.
Poa.
Fine.
Hey. Cousin. Karibu.
Asante baby, vipi?
Safi. Sema. Shwari.
Joto.
Nimekumisi. Jipepepe.
Mwenzangu.
Nimekumisije?
Mambo.
Safi mpya.
Shwari.
Nimekumisi. Kwa ningekuwa sikudisturb kwenye simu tena ndo usingekuja.
Mwenzangu, mambo mengi.
Simu tu. Shangazi yako anakusalimia.
Unajua tena. Nashukuru.
Vipi anko wangu mzima?
Yupo mzima.
Na some baby.
Jambo.
Habari, maana najua ukiingia hapa tu una habari.
Ulijuaje nina bonge la umbea hapa? Kwanza sio umbea. Hivi sio umbea kwanza. Ni yani si nikwambieje baby. Yaani kuna kaka mmoja bonge la handsome katoka zake Mchina kwa sio Marekani sijui wapi. Unajua mzuri? Ni mzuri bibi wewe, mzuri eh? Basi tu. Kuna someone otherwise unajua mambo yangu.
Unge replace wewe tena.
Ala. Yaani kikubwa kilichonileta ni kwamba yani nataka wewe uka replace nafasi kwa huyo. Yaani ukachukue nafasi kwa huyo HB. Na kila tuna mtoko.
You're not serious.
Why?
Mimi waiting. Usiniambie.
Yani jioni kuna kiau, sawa? Ndio nimekufuata hivyo. Ujiandae jioni.
Jioni hii ya leo. Haiwezekani binamu yangu.
Mama, huyo kijana ni hivi unajua mzuri?
Mimi siko katika mambo yangu na kupigana mimi.
Tatizo lako wewe ndio hilo.
Kupigana siwezi. Kama HB kuwapigania.
Sasa nikupashe. Juzi nakwambia tumekaa wapi sijui samaki samaki sijui wapi. Kitu kama hicho. Mama we, viwanawake vya mjini. Si unajua tukisikia kuna mwanaume mzuri kashaingia tena. Kujipitisha. Basi vikijipitisha tu. So unajua mimi. Na wakata jicho, eh? Hey. Wanapita kule. Hey, wanajipitisha pitisha mama. Eh? Na miela huyo kaka anafanya kazi sijui kampuni gani huko mjini. Sijui kampuni gani, Mungu wangu nimesahau. Kaka ni mzuri, kaka ni ana hela bibi we. Usiniangushe, nataka uchukue hiyo nafasi. Unajua tena.
Tingamie wewe.
Ndio.
Aka, naogopa kupigwa mimi.
Nini na wewe? Wewe unakuwaje mjini hapa unataka uishi vipi?
Lakini sure sitaweza kwenda for sure. So unaona umenikuta nasoma hapa.
Kwa nini?
Umenikuta nasoma.
Nini? Najua unasoma.
Yaani kesho na bonge la presentation alafu mimi ndo group leader. Ni bora kwa kweli.
Jitahidi basi jioni tutoke, please. Nakuomba dia, jitahidi sana jioni tutoke.
Sio unajua kubembeleza wewe.
Si ndo unajua tena?
Umeshinda.
Twende bwana.
Tutaenda basi, tunaenda.
Au sio?
Tutaenda. Poa.
Poa basi.
Mpya.
Hamna jipya nakwambia, yote ndo hayo hayo.
Sam baby. Sam sijamuona siku nyingi.
Mi naamini ndugu yetu hapa atakapomuona atapenda tu. Lazima ampende.
Hiyo sio tatizo. Issue ni kwamba mimi nataka macho, nataka kuobserve, nione mwenyewe kwa macho yangu mawili mnacholeta ndicho ama sicho. So unajua au sio ndugu yangu?
Bobo, tumewahi sisi kubahatisha.
No, afu mimi navyojua, yaani wasiwasi wangu mimi kwa Ricky ni kwamba hapa hapa anaweza kaanza kutangaza tangaza vitu ambavyo havieleweki. Oh, ukasikia bwana sasa da. Bwana wewe kuwa mchungaji, maliza kila kitu hapa. Hapa hapa kazi iishe kwa sababu kitu kinatisha.
Sawa, mimi sikatai. Nyie marafiki zangu, au sio? Alafu unajua friends siku zote wanakuwa na vitu in common.
Yeah.
Kwa hiyo kama endapo mtafeli kupata 100, hamwezi kukosa 95. Kwa hiyo let's wait and see. Yeah, au sio?
Yeah, ni kweli.
Yeah, sure.
Mimi naamini hatujawahi kukosea. Yaani hicho kipo tu.
Yeah. Hello.
Niaje mama? Poa sana.
Hello.
Salama.
Mbaya manake the way ulivyo shine kama umemechi hivi. Asante bwana. Usiwe na kunywa nini wasikilize wao.
Ya baridi.
Tafadhali. Haraka kidogo. Baridi baridi. Natamani kufanya utambulisho hapa. Lakini sijui tusubiri kidogo. Hello.
Hey, man.
Ricky.
Yeah.
She's my city. Yaani ukimuona huyu sehemu ujue na mimi nipo. Au mimi nikiwepo sehemu lazima na yeye awepo.
All right. Okay.
Yaani ni kama nyuki na asali. Yaani ni hatua kwa hatua tuko pamoja.
Karibuni jamani.
Naona niende straight, sawa?
Yeah, sure.
Anaitwa Tinga. Najua naye siku nyingi sana.
Nice to meet you, Tinga.
Nice to meet you too. Yes.
Ricky,
Ricky.
Oh, okay.
that's my name.
Oh.
You're so beautiful.
Okay. Eh?
Bob, anaitwa Bob. Hivi sija kutambulisha? Nimekuwa naye muda mrefu sana.
Okay.
Yeah, Bob, wakati Ricky hayupo, huyu niko naye muda wote.
Okay. Sijapata kufahamu. Nimefurahi kufahamu.
Yeah, anaitwa Bob.
Okay.
Huyo mzee wa yaani hapo kila kitu. Ukimwona Bob umemaliza. Ya Ricky.
Yeah.
Umemuona Tinga vizuri. Alikuwa akiongelea 95%, sijui sasa unasemaje?
This is 100, man.
100%?
10 over 10.
Inabidi iongezeke.
Unajua sisi hatujai kukosea.
Now naamini, yeah.
Yeah, umekubali.
Nakubali.
Hi guys, nimefurahi kuwaona. Cheers for that.
Oh, okay.
Nalo basi nakuona tu mtoto wa kike sasa hivi unacheza kompyuta, unawiri tu shavu dodo eh?
Kama kawaida yangu.
Ah, una wasiwasi gani mtoto wa kike? Lazima utulie. Ah, sasa basi niambie. Binti Rosi, nasikia eti umemweka bosi Ricky hapo kweli?
We. Victor Mbea wewe.
Kitu gani?
Yaani umetoka kote huko unakuja kunieleza hizo issue muda wa kazi.
Nisikilize. Wewe, lisemwalo lipo. Sikiliza, yasemwayo yapo na kama alipo linakuja kweli si kweli?
Victor, tuyaache hayo.
Nini?
Bosi Ricky malaya yule, tapeli kama nini? Yaani alinivuta kama na sumaku nikajua nimepata. Kumbe nimepatikana. Yaani hafai.
Sasa sikiliza, sisi wenyewe tumepiga marufuku hata mke wangu hapo ofisini akanyagi.
Kweli?
Mimi ndo nakwambia sasa. Wake zetu tumewakataza kuja hapo ofisini.
Sikia nikwambie, sasa hivi anatembea na Paulina.
Eh?
Anatembea na Paulina. Yaani namwangalia Paulina hadi namuonea huruma. Hajui kama jamani tapeli kwa sababu hamjui bosi Ricky. Halafu yaani sasa hivi yaani anachofanya hapa ni kunibadilishia tu namba. Yaani mimi namwangalia, yaani simtaki hata bure.
Mshikaji, pole. Pole basi.
Asante mwana. Ndio hivyo.
Ah, pamoja na kwamba wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele.
Yamekuwa hayo bwana, niache.
Kazi njema bwana.
Haya.
Ndo mjini hapa.
Shika shikamani. Na mimi nimekuwa mjini sasa hivi.
Nilikwambia mimi. Safi.
Arusha naipotezea. Ingia.
Hello.
Hey, baby.
Hey. What's up?
Okay. Mwah. Mwah.
Sema moto tu.
Safi.
Jambo.
Niambie mama.
Niambie shemu wangu.
Poa, mambo.
Poa vipi?
Karibu.
Ya, siku hizi na wewe umeanza kusoma ni?
Mwenzangu. Kaka board ndo kanipigia simu nije tupige gombea hapa.
Mbea. Si mtasutwa.
Kashtuka umbe yetu sio mafanikio bibi, tumsemi mtu.
Wow, okay.
Niambie bibi.
Fresh.
Kisha.
Nakumisi.
Nasikia nimepona.
Yeah, tell me, vipi mafua?
Na I think zile dawa zimenisaidia.
That's good.
Yeah, nice job.
Ah, job stress, I say. Kazi nyingi nachoka, but majukumu, I have no choice.
Pole.
Thank you, baby. Thank
Vipi shemu wangu?
you.
Leo asitoke.
Ongea na mume wangu, akikubali tu mimi sina neno.
Unajua tena. Vipi dada? Niruhusu basi hata nikapate vibia viwili.
Hamwendi kokote. Na joke, ila mimi sitaweza kuwa join. For sure.
Why?
Niko na projects nyingi na presentation karibia tatu na assignments na mavitu kibao kibao. Sema nilikuwa nasikia kama kichwa kimefreeze hivi, ndio maana nika decide nimwite huyu tupige pige story. So you take her, Alafu utamrudisha home.
Really?
Then you behave, be a good boy.
Oh.
And tomorrow I come and see you. Okay, babe.
Yeah.
Okay, bye. I love you.
So let's go.
Okay. Oh, thank you, baby. Take care.
Bye.
Bye. Mwah. I'm jealous. Okay. Niambie. Yaani kumbe uko huku.
Tinga, wewe ulisema unakuja saa 12.
Mbona hivi? Sasa saa 12, saa 9 kuna tofauti gani?
No. No, tatizo umenishtua sana bwana. Mimi nilikuwa nakutegemea hapa saa 12, nategemea sio.
Mbona hivyo? Yaani it's like
No, I'm okay. Anyway, twende basi tukakae sitting.
kuna mtu mbona sikia bafuni kuna maji.
No. Maji yalikatika, nafikiri amerudi, acha nifunge.
Acha tu nikusaidie kufunga.
No.
No, acha tu nikusaidie.
Acha nifunge mimi, sawa?
Kwani nini tatizo?
Relax, wewe umekuja na acha mimi.
Naomba uvae upesi unipeleke nyumbani. Natakiwa nijiandae kwenye function.
Okay.
God.
What is this? Huyu nani? Naona nimekuingilia kwenye starehe zako.
Mbona sikuelewi Liki, huyu nani?
Listen.
Go to hell.
Don't do that, please.
Naomba unipishe nipite.
No, please, naomba japo dakika 5 basi tuzungumze.
Naomba unipishe niondoke, sawa?
Paulina, basi acha kupanic. Vitu matatizo watu binadamu tunakosea.
Liki, wewe muongo sana wewe. Umeniahidi mambo mangapi eh? Umeniahidi utanioa. Umekuja kujitambulisha mpaka kwa wazazi wangu, kumbe unanidanganya. Yule ni nani? Liki, nakuuliza yule ni nani? Yule ni nani nakuuliza? Inaonyesha yule msichana wao umemwahidi kumuoa Liki. Naomba nipishe niondoke. Tapeli mkubwa wewe.
Paulina, naomba nisikilize.
Paulina what?
Ni bibi. Sherry, I'm sorry. Naomba unisamehe sana. Simfahamu kabisa. Ameletwa na rafiki yangu Bob. Yule ni mwanamke wa Bob.
Yaani muogope. Yaani Rick, muogope hata Mungu. Mbona unaongea uongo mkubwa kiasi hicho? Try another one.
Yule msichana alikuwa kwa kina Bob nyumbani. Sawa. Bahati mbaya wazazi wake wakarudi, akamchukua akaenda akamweka lodge. Eh? Leo asubuhi check out time ilikuwa imefika, ndio akamchukua akamleta kwangu. Bahati mbaya yule msichana alikuwa bado hata kuoga hajaoga. Ni kwa sababu kule lodge kuna maji ya chumvi. Ndio maana nikamsaidia ajistiri chumbani kwangu. Na unajua kwamba chumba cha wageni bomba bovu. Na kulikuwa kumefurika, kwa asingeweza kujihudumia kule. Ina maana mimi nimekosea kweli kumfanyia kitu kwa ajili ya rafiki yangu? Eh?
Msichana wa Bob. Chumbani kwako. Ndani ya bafu la chumba chako. Okay. Hey, I wish what you're telling me it's true. Unaona mimi mdoli eh? Labda unaona mimi sijui ni kitoi cha kuchezea chezea. Rick, mwanamke wa rafiki yako bafuni kwako, tena ndani ya chumba chako, sawa. Na alivyokuwa sijui wahi kunipeleka kwenye party, sijui function. What was that?
Ni kweli unaosema. Lakini ukweli kuhusu hiyo ni kwamba yeye na Bob walikuwa wanakwenda kwenye function. Ila Bob ilibidi aende na babake. Time ilikuwa imefika ndio akamchukua akamleta kwangu. Bahati mbaya yule msichana alikuwa bado hata kuoga hajaoga. Ni kwa sababu kule lodge kuna maji ya chumvi. Ndio maana nikamsaidia ajistiri chumbani kwangu. Na unajua kwamba chumba cha wageni bomba bovu. Na kulikuwa kumefurika, kwa asingeweza kujihudumia kule. Ina maana mimi nimekosea kweli kumfanyia kitu kwa ajili ya rafiki yangu? Eh?
Msichana wa Bob. Chumbani kwako. Ndani ya bafu la chumba chako. Okay. Hey, I wish what you're telling me it's true. Unaona mimi mdoli eh? Labda unaona mimi sijui ni kitoi cha kuchezea chezea. Rick, mwanamke wa rafiki yako bafuni kwako, tena ndani ya chumba chako, sawa. Na alivyokuwa sijui wahi kunipeleka kwenye party, sijui function. What was that?
Ni kweli unaosema. Lakini ukweli kuhusu hiyo ni kwamba yeye na Bob walikuwa wanakwenda kwenye function. Ila Bob ilibidi aende na babake. Ndio sababu ya mimi kuniomba nimpe lift nikamdrop. It was just like that. Hebu niamini kwamba mimi siwezi kuchezea, eh? Na maana wema wangu sasa unaniponza mimi.
Rick, kinachoniuma mimi zaidi, kwa nini marafiki zako wafanye chumba chako kama jalala?
Hapo nimekosea. Nakiri kosa. Lakini kama haitojirudia tena, mwanzo na mwisho, kile chumba ni kwa ajili yako na yangu. Okay. It's okay. Now Please stop crying. Sawa, naomba unyamaze kulia. Right? Nataka kuspend the whole weekend na wewe nyumbani. So take your things, we go.
Kwani?
Marhaba, habari za huko?
Safi za mida.
Safi, pole na mizunguko.
Nakwambia, unajua tena mama, mimi nikifika Arusha, kila mtu ataka kunisalimia, Tinga umerudi, Tinga umekuja. Sema ndo na shopping nazo zimenichelewesha chelewesha. Sema kuna kitu nimekununulia hapa, sijui utakipenda. Umeipenda? Ah. Karibu.
Asante mwanangu.
Ila mimi sina furaha kivile.
Kwa nini?
Jamani mama, hii semester ngapi narudi likizo kila siku, baba hata kurudi.
Mwanangu, si unajua mambo ya Ulaya tena. Lakini cha kushukuru anatukumbuka. Tumuombee tu mwanangu.
Aya, nitamwombea. Sawa, mimi niko zangu ndani.
Haya.
Umeipenda?
Sana.
Haya. Mama. Twende, tunazidi kuchelewa. Sasa hapo utazunguka mwenyewe. Tunazidi kuchelewa.
Hebu kaa kidogo.
Nilijua.
Mwanangu, unajua hii ndio intake yako ya mwisho. Usije ukaniangusha mwanangu. Umebakiza muda mchache tu kufanya mtihani. Umesikia mama?
Unajua mama.
Vibaya zaidi wewe ndio mtoto wangu wa pekee. Ukifanya vibaya kwenye mitihani utanisikitisha sana.
Unajua mama, usijali.
Umenielewa?
Tuwai basi. Alafu tutaongea basi kuhusu ile issue ya graduation. Sina baba naye atakuja.
Kasema baba atakuwepo.
Twende, tunachelewa.
Kwa kweli mimi napenda sana uniamini. Yaani najisikia mwenye amani kweli kwenye nafsi yangu. Na sijui kwa nini usiniamini. Kwa sababu mimi najiamini mimi mwenyewe binafsi. Yeah. Na kilichotokea jana ni vile tu tulikuwa club na tunahamahama kutoka klabu hii kwenda klabu nyingine. Nataka tu kumtembeza Ricky ili aione Dar es Salaam ilivyo kwa sasa tokea alipoondoka. Yeah.
Unajua nini? Issue sio kuwa na wewe. Sawa. Nakupigia simu upokei. Nakutumia message hujibu. Unataka mimi nikueleweje?
Baby, ni kelele, kulikuwa na kelele sana. Kwa hiyo nikaona kama hatutaweza kusikilizana.
Kwa hiyo hata hizo message ungetuma zingekuja na makelele. Usicheke uko nijibu.
Naona aibu.
Unaona aibu ya nini? Ndio unijibu.
Da. Naomba tu niseme ukweli. Mimi jana nilikuwa nimelewa sana. Yaani nililewa kupita kiasi. Kwa hiyo nilihisi nikipokea simu tunaweza tukajikuta tumeingia katika rapsha, katika zogo lisilokuwa na maana yoyote. Alafu leo tungekuwa tuko vingine pengine. Yeah.
Wewe sema ulikuwa na hivyo viwanawake vyako hivyo. Ukiona nikimpigia simu, nikipokea simu ya uchizi huyu, utazuka ugomvi hapa. Una wote.
Hakuna kitu kama hicho. Kweli serious. Mimi ninachopata kwako naridhika sana. Na wewe si ndio mama wa champion?
Utaharibu kazi, majukumu.
Majukumu Ah, kazi kazi, starehe starehe bana.
Oh.
Sasa
Safi, karibu. Sijui nikusaidie nini?
naitwa Mr. Ricky. Nimekuja kwa ajili ya kuonana na director, sijui amefika.
Well, ulikuwa na appointment naye?
Oh yes. In fact leo nitakuwa nianze kazi hapa kama chief auditor.
Ah, karibu sana. Wacha nimpigie simu nimwambie kuwa umefika.
Kawaida yangu.
Yes, boss. Kuna mgeni, Mr. Rick. Asante. Karibu, unaweza kwenda.
Naweza kwenda?
Yeah. Karibu.
Samahani. Ulisema unaitwa nani vile?
Mie naitwa Rose.
Oh, what a nice name.
Asante.
Sijui kama utajali sana endapo ukinijoin katika lunch.
Nitashukuru.
Nashukuru.
Yeah.
Asante.
Karibu.
Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo niliona pamoja na kwamba tulihitaji kutoka kama hivi, lakini ingevaa sana leo ni mimi niwatambulishe mwandani wangu. Bibi, hawa ni marafiki zangu wakubwa. Yeah, huyu anaitwa, nianzie huko. Huyu na niseme ile ya kwamba
Mm-hmm.
sawa. Bibia huyu yeye ni bi harusi mtarajiwa.
Okay.
Anaitwa Tinga. Yeah. Na bwana harusi mtarajiwa hapa yeye anaitwa Ricky.
Tatizo lako mtoto una tamaa sana. Penda sana hela. Hela zitakuua.
Kila mtu na riziki yake bwana. Kwa hiyo kama ni wakati wangu saizi na mimi nautumia. Kuhusu Nendo usijali, nitampata tu. Sio na pressure juu ya hilo.
Na tena mwambie rafiki yako asiwe anasikiza maneno ya nafiki pale ofisini. Kuna watu watakaoniharibia mimi simpate yule mtoto, au sio? Kwa hiyo mwambie kwamba pesa vitu vidogo. Kwa hiyo mimi kumjia mtoto mzuri pesa mimi sioni hatari. Sawa?
Poa.
Mimi ninachotaka ni mapenzi tu.
Usijali kwa hilo.
Au sio?
Nashukuru kwa fahamu.
Jamani, huyu ndo yule barafu la moyo wangu. Jina lake anaitwa Seche.
Yeah.
She's my everything.
Hujambo Secha.
Yeah.
Sura yako kama sio ngeni sana machoni mwangu. Sijui kama nishakuona sehemu, lakini your face is familiar with me.
Yeah, nafikiri itakuwa ofisini kwako kwa sababu mara kwa mara wanampitia rafiki yangu Nendo pale.
Nendo. Inawezekana kama ni mmoja kati ya wale wafanyakazi wapya labda. Unajua kidogo sina mazoea na wasichana pale ofisini. Ila next time ukija, jaribu kunisalimia basi.
Usijali.
What?
Rick, upitwi na vichanchede.
Kwani kuna ubaya ndugu yangu?
Mi sioni kama ni mbaya. Mi najua cha kwako cha kwangu, cha kwangu ni cha kwako.
Yeah.
Ah, sijali Secha, natania.
Yeah.
Namwamini sana mama mtarajiwa. Najua hawezi kuwa mpumbavu kama wewe.
Yeah.
Right baby?
Yeah, that's true. So we enjoy the night, huh?
Yep.
We order some food, huh?
Yep.
Sawa.
Ah, okay.
Muda shida uishie maneno.
Sio hayo shoga yangu. Yaani nimekuja na gunia la umbea. Yaani niko barabarani kidogo hata linidondoke shoga yangu.
Hebu nipe manake wewe na hizo stori zako.
Sikiliza. Jana nilikuwa pabu na brazameni wangu Sam. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Bob, mpole mpole hivi. Alafu mwingine sasa
Nani?
Handsome wa ukweli. Mzungu mweusi mwenyewe anajiita. Bosi wako Ricky.
We, uso kwa uso na Ricky.
Alikuwa pale na demu wake.
Baba anapenda wanawake yule.
Alikuwa pale na demu wake, wanasherehekea wenyewe, wanataka kufunga ndoa bibi. Mwanamke ana kitumbo chake pale, yupo yupo, ndio tukawa wanatutambulisha, ndio wanatuhabarisha.
Bado sijakupata shoga yangu.
Sasa ndo ninakuendea. Bibi umependwa. Tuko pale, nakwambia message kwenye simu, ananitumia Ricky sasa ananitumia mimi. Titi, titi, nini? Oh, Seche, naomba usimwambie Nendo kitu chochote, usimwambie kabisa kama nilikuwa na huyu mwanamke, nataka kufunga naye ndoa, sijui nini na nini. Akasema, kulikoni? Oh, mimi nampenda sana yule mtoto, nataka nizalie angalau hata mtoto mmoja tu, nitampa chochote anachotaka. Kikubwa asisikilize maneno pale ofisini. Na mimi nikamwambia nitaongea naye. Kwa habari ndio hiyo shoga yangu.
Shoga yangu, nafikiri mimi nina shida ya kuolewa? Sina shida ya kuolewa mimi.
Kwani amekwambia anataka uwe mke wake wa ndoa, na shoga moto wa kuniangusha jamani. Mwenyewe unajua mimi mjini hapa sina kazi, sina kisomo, mpiganaji. Maana ukisema ndio, basi nahesabiwa.
Kwacha nifanya mimi nyanya.
Ah, sio hivyo.
Sikiliza. Mimi nipo after. Unaona?
Nalijua.
Kwa hiyo hapa nitachoangalia yuko na msimamo gani. Kwanza nitamwanzia na kibomu kama cha 500,000.
Hilo ndo la msingi uko msawa.
Nikimwona yuko sawa, lakini sitaki kuolewa, shakwambia.
Ah, hicho hilo neno. Wewe jaribu kwanza kumwomba hizo alafu uone, maana yani kachanganyikiwa. Na hicho ndio kipindi cha kuzitumia, maana ndo katoka juzi nje. Ana pesa bibi, ndio muda wako wa kuzitumia. Ukisubiri subiri sasa huko wenzio wataziwahi wajanja wenzio, utakuja kukumbuka siku pasha kuchwa. Shogangu kubali. Mimi mwenyewe unajua sina kazi hapa, ndio hiyo inanika mjini. Hapo ukisema ndio tu. Kama kawaida na mimi kidogo mshiko napata.
Poa, lakini kwanza nikampime shoga yangu.
Ni
Mwanaume yule anapenda wanawake, mimi siwezi.
shoga yangu, kwani mtu akipima ukimwi ndio malaya anaacha?
Lakini ni bora upime ili mradi ujue unapoingilia wapi.
Hilo nalo neno. Yaani nimepita hapo reception kuna sister Duke amenikunjia mdomo. Mpaka nikajishtukia vipi?
Ah, achana naye. Huyo ni mmoja kati ya wale waanga wangu wale.
Yaani tuache hayo. Nimekuja na habari nzuri.
Yeah, sure.
Kazi yako nishamaliza. Yaani Nendo, kazi kwako.
Okay, na ndio maana wanakupendaga.
Mimi pia nakupenda sana mpenzi wangu.
Lakini yeah, ngoja nimcheki.
Poe mpandie wani, mimi nishaongea naye kila kitu fresh.
Yeah. Niambie neno. Mwanamke anautesa moyo wangu. Ya, niko na search hapa ndo ananipa mpango mzima. Basi utakuonana mimi bwana. No, pesa sio tatizo. Wala 500 mimi nitakupa. Na wewe panga mwenye kama unataka tuonane dinner au ikiwezekana mida hii ya lunch, wewe tu. Tukionana mimi nitakupatia. Sawa. Asante mtoto mzuri. Haya, kazi njema. Poa.
Niambie.
Naona mambo yameng'aa, sio mchezo.
Mimi nilikwambia kazi kwako. Sasa mimi sio mkaaji. Unajua mimi mpiganaji mjini hapa. Cha kufanya nisaidie kama 100,000 hivi. Afu jioni ukija nini? Tutamaliza mambo yetu yale.
100,000 yenyewe ipo.
Ah bwana.
Let's see. Let's see.
Choka mbaya.
Yeah. 6, 7, 8, 9, 10. Yeah, you're lucky.
Thank you baby. So
So you take care.
Hello?
Hey, karibu.
Asante.
Sema.
Mambo.
Fresh.
Niko tayari.
For lunch.
Yeah.
Okay, sawa, let's go. 1 minute.
Okay.
My degree. I'm so happy. Lakini bibi leo watu walikuwa wengi.
Sana.
Hey, see there was the time nakutafuta sasa.
Sana.
Sikuoni. I was like, hey, where's my Ricky?
I was just around. So, hujaniambia kwanza leo baba na mama wanalala wapi?
Ah, so tayari Kimara kwa mjomba. Alafu I think ndio itakuwa right time na mimi kwenda kuwapa ile taarifa yetu ya mambo yetu yale ya ndoa.
Sasa kama ni hivyo, inabidi niende kufuatilia zile issue, sio? Na inabidi niende right now, sina muda wa kupoteza.
Kumekucha. Baby, ni saa 3 saizi.
Yeah, inabidi niende sasa. Yeah, lakini I'll be back in 2 hours. Saa 6, by saa 6 nitakuwa.
Kesho si unasafiri jamani, si rest.
No. Kweli nikisema nisiende sasa hivi nitafeli mambo yangu. Mimi najua umechoka, nataka upumzike. Hata mimi leo nimechoka, kwa naenda na wahi kurudi ili tupumzike. Kitu cha just 2 hours I'll be back.
So around 12 we'll be here.
Yeah. Hawezi zidi saa 6 mimi nitakuwa nisharudi. Only 2 hours.
Really? Really? 12.
Yeah. Saa 6 I'll be here.
We hapa. I'm waiting.
Sawa.
Nakungoja.
Sawa.
Be a good boy.
Of course I will.
Really?
Yeah.
Really now. Come. Take care.
Cheers.
12. Nakungoja.
Yeah. I won't be late.
Okay. Bye.
Baby, mbona unaangalia saa sana, una haraka? Nakuboa nini?
No, si kama na haraka sana au unaniboa. Huwezi kuniboa mtoto mzuri kama wewe. Eh? Nilikuwa natazama tu muda, si unajua?
Na ulisema kesho unaenda kwa wazazi. Kwani unaenda kufanya nini? Si bora utumie tu nauli.
Ah, okay, it's like this. Lazima nikamchukue baba kwa sababu kuna issue yake fulani iko mahakamani kuhusu mali zake na lazima Jumatatu anatakiwa awepo. Kwa hiyo I have to make sure niko naye.
Basi baby, si unaenda kulala kwangu leo?
Hmm?
Si utaenda kulala kwangu?
I really wish I could do that. But unajua pale nyumbani kuna mdogo wangu. Sasa mbaya zaidi sijamwachia hata pesa ya kula. Kwa lazima nimchukulie chakula nimpelekee. Ila I promise. Nitakuja kwako nitakaa hata wiki nzima wala usijali.
Wewe unataka mkeo aje kunichomea kibanda changu, si ndio?
No, hakuna kitu kama hicho. Mimi ni mwanaume bwana. Mimi ndo mwenye maamuzi. You don't have to worry about that.
Lakini si utaenda kwangu leo baby.
Of course, yeah. Takaa mpaka saa 6 6.
Tuondoke basi, tunafanya nini? Manake tamani.
Nakutamani pia. Sheri. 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 I'm back.
You're back.
Yeah, nimerudi.
Umechelewa nusu saa babe.
Sorry I'm late. Just kwa nipitie sheli niweke mafuta. So let's go and sleep.
I missed you, Rick.
I miss you too. Mimi nashukuru wazazi wangu mmefika. Jua nilipanga leo nije huko lakini bahati mbaya ndio hivyo gari yangu imenisumbua engine hapo. Kwa nimepeleka service. Ila nashukuru sana. Kikubwa kama nilivyoeleza. Maamuzi yangu na mipango yangu na kitu ambacho nataka kukifanya. Kwa hiyo mimi nawasikiza nyie tu, mnasemaje?
Ricky mwanangu, tatizo lako kubwa wewe ni moja, umeharibiwa sana na uzungu. Sasa hebu fikiria, mimi nina marafiki wengi hapa ambao walikuwa tayari wakuchangie katika harusi yako, lakini sasa unaletea tabia ya ndoa za kizungu. Mimi sikuelewi, sijui unataka mwanangu nikubebe vipi mpaka ujue babako nakupenda. Alafu mwanangu, hawa marafiki zangu ambao walikuwa wakuchangie, uso wangu nitaweka wapi mbele yao?
Baba, mimi nafikiri labda hujanielewa kitu kimoja. Baada ya sisi kufunga ndoa serikalini, tutaandaa ghafla yetu kama kawaida. Wewe utaita rafiki zako, mimi nitaita rafiki zangu, mama ataita rafiki zake, upande wa yule mwanamke ndugu zao na wenyewe familia watakuja, then tutasherekea. Mimi sio hiyo kama ni sababu ya kuharibu hii harusi ambayo napanga mimi kuifanya. Tatizo liko wapi?
Usitusumbue wewe bwana. Wewe nenda kafungia hata kasino. Ili mradi mmeelewana na huyo mchumba wako. Sawa? Baba Riki. Mtoto kapewa Biblia amzike baba yake. Sasa kageuka mchungaji.
Sasa hayo maneno gani mama unaongea? Hapa si tunajadili.
Tunajadili nini wakati wewe tayari ushatoa maamuzi yako Riki? Eh?
Hebu tusikilizane, eh? Hapa tusigombane, hakuna haja ya kugombana. Mimi nitachukua mahari, nitaenda kulipa, halafu hiyo tarehe 14 yako unayoitaka tutakwenda kwa mkuu wa wilaya ukaoe mwanangu, maana tusikuzuie, wewe ndio utakayeishi na wewe mwanamke. Kwa hiyo sisi tukupe uhuru. Hiyo tarehe 14 tunaenda kwa mkuu wa wilaya ili tuyamalize, haina haja ya kugombana, si ndio?
Na kingine mimi sio kama nafanya hivyo kwa kusema kwamba labda napenda, hapana. Hebu angalia yule msichana nimemwambia mimi ana ujauzito wa miezi 3. Baba, mpaka ije ya vianze vikao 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 ije ifika hatua ya harusi. Mimba itakuwa kubwa, itakuwa ni aibu kwetu. Kwa hiyo mimi baba nashukuru sana umenielewa. Mama, mimi sidhani kama unatakiwa unune. Relax. Isitoshe mimi nitakununulia zawadi.
Mimi ninune nini sasa? Eh? Sisi kama wazazi wako tunakushauri tu, lakini maamuzi yote unayo wewe mwenyewe. Sawa baba?
Basi kama ni hivyo naomba tu mshirikiane na mimi na tulimalize hili.
Haina tatizo mwanangu, yote yatakwenda sawa unavyotaka. Tutalipa mahari, tutaenda kufunga ndoa kwa mkuu wa wilaya na mtaishi vizuri. Hakuna matatizo.
Mambo gani mnafanya? Mambo gani mnafanya? Mwanasheria ameshafika, kila mtu yuko hapa, mama yake Tinga yupo, marafiki zangu wote wamefika. Sasa nyinyi wazazi wangu wenyewe ndio muhimu wa kuwepo hapa, alafu mna Hapana baba, tulikubaliana vizuri ukasema mtafika bwana.